Maana ya kuwaleta hapa kuwakusanyisha ni wenyewe mna maana kubwa sana. Maana kubwa ni mgao wa mali nagaya kabisa, maana mimi sijui kwa nitaaga dunia lini ama kuondoka bila kurudi hapa nyumbani. Na kwanza mimi nitaanza kwa bibi mkubwa. Bibi mkubwa, katika ugawa wa mali mimi nitakupatia ile mali kule, ile nyumba kule na shamba lile la kule maporomoko kule. Halafu bibi mdogo, mimi wewe nitakuacha hapa, tutakuwa sote, lakini kijana na mama yako nitampeleka huko mmiliki hiyo shamba. Hapo ni sawa?
Safi kabisa mzee.
Sawa?
Safi kabisa. Yaani mzee, katika mambo ushawahi kufanya ya muhimu na busara na yaani vitu vya muhimu ushawahi kuvifanya ni kama hivyo. Yaani ile shamba la kule maporomokoni.
Ndio.
Safi.
Ndio.
Hapo hakuna shida.
Ndio.
Mimi niko sawa.
Kwa sawa?
Niko sawa.
Na wewe bibi?
Hivyo Bakarinzo, unaona hivyo sawa kweli?
Kivipi? Si sawa kivipi? Na mimi nimegaia. Nimewagawa mgao huo wa mali ya ulisi. Je, kama ningelikuwa mimi nimeaga dunia kabla sijawagaia, ningekuwaje?
Mzee, hivi hapa wajisumbue mara. Fresh tu kule chini si poa tu, yani si bora shamba pate mahali pa kuzikwa tu alafu poa. Kwani sio shamba lile? Si shamba lile mama.
Hivi Karinzo una akili kweli? Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Mimi
Haya.
Mama umeniita.
ndio nda mwanangu. Hivi ulikuwa unashangilia nini babako pale? Yaani wewe unaridhika babako kutupatia kule maporomokoni?
Mama, yaani wewe kwani huoni wewe kwa ni jambo la muhimu sana baba amefanya?
Kuna umuhimu gani sika kule maporomokoni?
Sikugawa shamba mama.
Uko radhi ukae kule maporomokoni wewe mwanangu?
Kwani nikuulize, unajua mwanzo baba amefanya jambo la muhimu sana.
Jambo la muhimu ni wewe ukae kule maporomokoni. Waweza lima kule maporomokoni kwa yale mawe.
Kwani shamba ni nini mama? Shamba si sehemu tu ya mtu kulazwa kichwa akifa tu.
Kumbe una akili wewe mwanangu, una akili wewe kumbe. Una akili kabisa wewe. Ufikiri maisha yako kabisa.
Sasa mama, kilichokufanya mimi kunipiga kofi ni kipi?
Ulikuwa shangilia nini pale?
Si ile shamba la baba amegawa tu amegawa.
Wewe uko radhi ukakae kule maporomokoni wewe?
Na hapo mama, mimi sijaona jambo la kunipigia kabisa. Maana lile shamba la baba.
Tena naweza kupigia sana. Wewe uko radhi ukae kule maporomokoni? Una akili wewe, una akili nzuri wewe. Wewe una akili nzuri lakini wewe.
Mama, sasa ndo unipige kwa sababu ya shamba la baba?
Nakupiga kwa sababu una akili wewe. Wewe uko radhi ukae kule maporomokoni wewe, si nimekuita hapa wewe. Wewe nakuita wewe Karinga usikie wewe. Hebu njoo hapa wewe Karinga. Wewe kumbe una akili wewe. Wewe una akili kabisa, si ndio? Hapa mtoto huyu. Ah, baba sasa hivi mwanangu. Hivi bado umekasirika kumbe? Ah, basi basi. Chaketi hapa kidogo tuelezane mwanangu. Mwanangu, usikasirike. Ile kukupiga ni vile nilisikia uchungu ukimsapoti babako. Ila yote nakutakia mazuri. Nataka na sisi pia upate mgao wa huku juu. Usipate tu mgao wa kule chini. Kama nimekukosea mwanangu, nisamehe kukupiga.
Hivi mama, nikuulize, kwani mtu mpaka awe mtu mzima ni mpaka awe na miaka mingapi?
Serikali yenyewe yajua mpaka ukuwe na miaka 18 ndio mtu mzima.
Na mimi na miaka mingapi?
Haya, hapo ulipo mwanangu na miaka 22.
Na kofi la nini?
Kwa sababu umemsupport ule babako kwa ujinga aliofanya.
Wewe huoni ni haki yako ile na kutetea kule upate urithi wako wewe?
Sasa ndo unipige kofi.
Kwa sababu kwa hukunielewa mwanangu. Kwa sababu hukunielewa. Kwa hilo nisamee. Ile yote ni kukutetea upate urithi wako.
Ni mama, wajua mimi hapa kijijini sina tegemeo la mtu yoyote. Wewe ndo ulikuwa upande wangu peke yake, ndo mtu nilikuwa nimebakisha peke yake. Ila sasa wewe unaonekana unanibadilikia mama.
Sikubadiliki mwanangu. Na kama kukupiga kofi nimekukosea nisamee kwa hilo. Lakini yote ni kwa sababu ya manufaa yako.
Mama, hujanitendea haki kabisa. Sasa ingekuwa yani wale hata yule msichana wa mama Kenani yule angekuwa anapita hapo anione unanipiga kofi angenichukuliaje mama?
Nisamee kwa hilo mwanangu. Yote ni kwa sababu ya manufaa yako. Wewe nisamee kwa hilo. Nisamee baba, nisamee kwa hilo.
Sawa. Nakusamehe.
Sawa sawa mwanangu.
Mbona umebana mlango? Umepika nini lakini?
Hata hakujapikwa kitu, babako hakuniachia mapema.
Hakuna kitu.
Ay, Kakutu nitia nini Kakoto?
Mimi nilisikia tu kwamba wewe uligawanywa mali.
Ha, mambo yangu yankuhusu nini? Umambo na nani?
Mimi hiyo ndo kazi yangu hiyo, kwa lazima niangalie.
Hivi hujaichoka na umbea hii mtaa yote wewe?
Mimi sitawahi kuchoka, lakini lazima nijue kulingana na hiyo mambo vile inavyokwenda.
Mambo ya watu yatakushinda.
Yaani ukubwa wote wewe ulikubali kwamba ni wewe utaweza kudhulumiwa namna hiyo?
Mambo yangu usiingilie tafadhali. Achana mambo ya nyumba yangu. Mambo yangu usiingilie kabisa.
Mama Kalinzo. Mama Kalinzo. Hebu subiri kidogo. Unajua nipata nimechanganyikiwa.
Naja.
Hey baby.
Mambo.
Poa.
Nikumisi.
Hivi Zainab, unachukulia vipi mimi?
Kwa nini?
Siku tatu sijakuona, alafu pia leo sielewi.
Yule mzee, but I have a good news. Smile basi.
Sasa good news na hujaniambia.
Yule kikongwe amegawa mali.
Kweli? Alafu wewe muone vile.
Nakwambia bado hii aweke signature. Mimi na wewe, Dubai here we come. Totoka huku maisha tabtabu. Wafikiri mimi nafurahia kukaa hapa.
So amesema mpaka lini? Kwa sababu mpaka leo, alafu pia ukiangalia mazingira sasa yale yamezidi kuwa ngumu.
Usijali. Najua dawa yake. Najua penye nitamshika. Hata kesho hata saidi.
By the way, ilikuwa leo kuna mahali hapa tuende kujivinjari.
Wapi?
Kule kwa si umesema utaniogesha.
Ah, lazima.
Unajua mashuga mami siku hizi nasikia wanapenda ogesha ogesha watu. So
Takuogesha nikusugue mwanzo weusi weusi huu. Wewe mweupe ni maskini tu na
babe, nitakula vipi leo?
yo.
Kula kutoka asubuhi.
Yo, sijabeba cash but nikutumie kwa M-Pesa.
Si unajua simu yangu matatizo yake hata imezima sasa hivi.
Si nikwambia umaskini utaisha. Sasa fanya hivi. Acha nipike then nitakuletea. Sawa. Nakupenda.
Penda pia.
Bye.
Bye, take care.
You too.
Yaani mtoto anifanya mpaka najua kizungu na mimi yani. Jamani, kama maisha ya kijiji yote itakuisha. Ipo siku. Shika hizo mali mimi. Kwenye magorofa.
Nasikia uligawanywa mali zote sister.
Sasa wewe nikusaidiaje sasa kama umesikia?
Nisaidie bana, si ni kitu ambacho najua hicho uligawiwa bana. Kama uligawanyiwa si ungenifuatie mimi pia tukule sote hizo mali bana.
Kwa kuwa nakuganyia kama nani?
Wewe siweza ni maana
Mbea, unajua mzee mbea wewe. Yaani wewe mzee mbea, mbea. Tafuta bibi uoe. Wewe mbea.
mimi umbea, huo umbea mimi ndo mazoea yangu umbea.
Ndio maana urefu ukijua umbea, hata umbea utakuwa utarefuka mazoea gani?
Umbea ndo mazoea yangu. Umbea ndo mazoea yangu bana.
Na jembe lako hilo kama si.
Ungenifuata mimi bana tukakula pamoja bana hiyo mahari bana kuliko tu uwe nayo tu.
Hebu wewe pia tafuta mali, hata kutafuta bibi uwekwe.
Sasa wewe unaona sasa vile mambo ambavyo yalivyo sasa. So inabidi sasa mimi unaniwacha mimi na wewe mwenye mali yote hadi hiyo mali utakula nani hiyo mali yote hiyo mali ambayo ulipewa. Hasa bana, kama unataka kula peke yako bana, umeona mimi afadhali pia usinisikize vile mambo yangu pia ni sawa. Wewe utakula peke yako bana.
Ndevu yako hiyo kama mchawi.
Sawa sawa.
Bandeko sokinga nakokuzana nansala nini yo, nansalanga na mawa, nansala nini yo, nansalanga na mawa, nasokinga nakolela nzoto, nasokinga nakolela nzoto, nansala nini yo, nsala nini yo, salanga na mawa, salanga na meka nzoto, nasalanga na meka nzoto,
Hey. Yo, eh.
nasala nini yo, sala nini yo, lelo yo yo.
Hey, penzi, niambie.
Safi ya kijani.
Hey.
Naam.
Nakwambia umenifurahisha roho yangu.
Kweli?
Sauti ya kijana yani ndio kama ameanza ubeberu vile.
Au vipi?
Ah. Yani sio ni uzee. Alafu nani anakwambia mzee? Ah. Wewe handsome boy, ona hata ndevu hizi. Mwanzo hiyo weupe ndo tuwapenda siku hizi.
Kweli eh? Kweli eh? Sasa unasemaje mpenzi?
Eh. Ah, twenzetu nyumbani.
Asante.
Venye nimekumiss. Ah, twende.
Twenze.
Shaanza tayari. Kiria.
Kiambu.
Wakupenda.
Mtoto huo mtu mzima. Hebu njoo kidogo mwanzo mume wangu.
Penzi halina utoto.
Kidogo kidogo njoo mwanzo.
Kwa nini unataka kunipa ushauri gani mke wangu?
Njoo, njoo, njoo kidogo mwanzo.
Bibi yangu, mke wangu, nipa ushauri gani?
Sasa mume wangu, hivyo ulivyofanya wewe una ni haki kweli?
Naam. Naam. Kivipi tena? Mbona sielewi.
Kumbuka tulikotoka.
Ndio.
Angalia kule umeniweka maporomokoni mimi na mwanangu mume wangu.
Ndio.
Hivyo ona kabisa ni haki kweli?
Hiyo sasa si hawaja ya kukaa maporomokoni kule. Bora mimi nimekugawia, mwenzako naye nimemgawia. Sasa shida iko wapi? Wewe nielewe.
Umetuonea mimi na mwanangu. Angalia maporomokoni yale mawe tutalima vipi mume wangu?
Sasa wewe ile ambayo unafikiria ufikirie, na kama utatenda utende. Mimi ile niliyogawa naona ni sawa. Kwa hiyo kama wewe unaona si sawa, basi wewe fanya uamuzi wako unaoamua, lakini mimi siwezi nikarudi tena nyuma. Mimi hivyo hivyo nilivyogawa, basi naendelea kuwa mbele. Kama umekasirika, wewe nenda popote utafutie haki yako, lakini mimi
Yaani mume wangu hata huwezi piga konde moyo ukakumbuka tulikotoka jamani.
siwezi, sababu sasa nimeshagawa. Sasa nitarudi vipi tena? Na yule mwenzako ashachukua, na wewe ungeniambia tokea mwanzo eh?
Mzee kashapenda bwana. Ni nini? Asema nini?
Anasema ati nirudie tena kumgaia tena mali.
Ah, mwanzo wanafahamu huko maporomokoni na mtoto wake.
Yatakukuta.
Ah, chana tenze.
Haki ya Mungu. Nashukuru, nashukuru kwa wema wako.
Chana tushaamua la kuamua.
Twende pole pole.
Alafu tulia hapo sasa.
Achana naye yule ndondocha.
Yaani wewe wajificha naye. Wajificha naye. Ngoja mwanangu, nenda mwanzo kwangu.
Ninakusema wewe.
Nenda ukaseme. Kama kwangu wewe.
Chaje.
Yaani mimi wakufanywa hivi mimi? Mimi wakufanywa hivi mimi? Mimi wakudhalilishwa kwa hili boma mimi? Siamini.
Mama,
Ndiyo mwanangu. Mimi wakudhalilishwa hivi mwanangu? Mimi wakufanywa hivi mimi?
mimi wakudhalilishwa, mimi wakufanywa hivi, kwani kuna nini mama?
Napigwa na hicho kinyago cha babako kwa mtoni. Angalia hata maji nabeba nusu.
Amekupiga?
Anipiga huko mtoni, angalia hata maji nabeba nusu.
Amekupiga?
Amenipiga huko mtoni mwanangu. Amenipiga kule mtoni. Amenipiga kule mtoni, asema maji tukateke kule kwetu tulikogawiwa. Hata nimerudi na ndoo maji nusu mwanangu. Sisi ni wakufanya hivi sisi? Sisi ni wakudhalilishwa kwa hili boma?
Mama, moja kidogo. Yaani wewe mamangu, yule kikaragosi amekupiga?
Ndiyo, ndiyo mwanangu. Anipiga.
Mama, ndio nilikwambia, yani mtu yote kucheza na wewe hapa kijijini ni sawa na kucheza na meno. Afadhali wangegusa kila kitu, lakini sio kukugusa wewe mamangu.
Sisi wakudhalilishwa kiasi hichi?
Sasa mama, wameanzisha vita. Wameanzisha vita mama, mimi nakwambia, ambao sidhani kama wataweza kuizima. Yaani huu ni moto wamewasha